Utakuta watu wako makaburini na wake zao na familia zao. Unielewa? Haya hayakuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yangeandikwa hapa au tungelea Israel kuna kitabu chochote kimeandikwa mambo hayo. Sijawahi kusikia wala kupata wanachuoni wasomi wakubwa kwamba wametunga kitabu kwamba ikiingia Dhulhijja kwamba familia zende kufagilia makaburi na wengine wanabeba manani yale mashahidi yale wanatia ndani ya vitenge vya wake zao, wanayapakia kwenye mabasi, wanakwenda huko walipozika ndugu zao, wanakwenda kuwawekea manani mapya ya kufagilia makaburi. Haya hayapo katika Uislamu, hayapo kabisa, na nawaelezeni tahadhari. Kama mtu anasema yapo, kuna mawili. Wanachuoni wanasema hivi, ukifanya jambo wewe ambayo Mtume salama hakulifanya, kuna mawili: ima umejua wewe kuliko Mtume salama, yaani umegundua kwamba, yaani umejua una elimu kuliko yeye, au Mtume salama alificha, wewe ukagundua kwamba alificha hadithi bana, nimegundua. Ima umejua kuliko yeye, au umekuja kunasa kitu alikificha, kitu ambacho hakuna mtu yoyote katika sisi aliye na elimu ya kumzidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tulishaelekezwa, Allah tabaraka wa taala ametuelekeza baada ya billahi minash shaitani rajim, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mna kiigizo chema kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi duniani. Watu si kwamba wameanza kufa zama hizi na zama zake watu walikufa. Haikuthibiti kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua na yeye na maswahaba na wake zao na watoto zao na wajukuu zao wakienda kufagilia makaburi ya ndugu zao. Hakuna maandiko hayo. Aliyenayo hatutafute. Nitakwambia namba yangu ya simu kama sifuri, kama unaweza kuandika nikwambia hapa. Uandike ujionyeshe maandiko. Maana Amir Muhammad, nataka kuambia kitu kimoja. Sisi tuko katika taasisi tofauti. Sisi katika taasisi yetu tulikatazwa kuingia mambo ya madhhabu. Madhhabu tuliyokatazwa ni mambo kuingia madhahabu, yani kujikita katika masala ya dini za watu kama sahabu shimali, ya watu kama watu wa kushuku kama makafiri kama hivyo. Lakini sio madhhabu kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa watu wanapotea alafu tunawaacha hivi na tunajua. Mimi ni miongoni mwenye njaa ya thawabu, na mimi napenda, nadhani wote tuna njaa ya kupata thawabu, kweli si kweli? Baki kinachotuleta hapa ni nini? Sio kutapata radha Mwenyezi Mungu na Allah atujalie kutuweka peponi, si leo jamani? Sasa hivi kweli mimi nikose thawabu za kwenda kufagilia kaburi la baba yangu na mama yangu wameshaondoka? Kwa nini sifanyi? Kwa sababu hakuna kitu hicho, na siwezi kufanya kwa sababu hakikuthibiti. Tumeelewana mashehe? Kwa hiyo haya mambo ni munkarati, ni mambo ya ovyo, na baadhi ya wasomi wetu, baadhi ya wengine ni viongozi wetu, wanakwenda kule wanawapeleka watu makaburini kwamba tunawarehemu. Jamani, sivyo hivi. Kwa hebu nikuulize swali, baba yako amekufa na miaka kadhaa, mama yako amekufa na miaka kadhaa, unasubiri mpaka Dhulhijja ndio unakwenda kumwombea dua na kumtolea sadaka? Wewe una khiana ya kiasi gani? Una shukrani wewe? Wewe ni mtu wa namna gani? Hivi baba yako angekuwa yuko hai, ungekuwa unakaa ndani ya miezi 12, mwezi mmoja wa Dhulhijja ndio unampelekea chakula na matumizi kweli? Kweli kweli wewe una shukrani wewe? Eh? Wewe unampenda baba yako na mama yako kweli? Unawajali? Hakuna kitu hicho. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi maarufu ina riwaya takriban kama tatu kama Islam. Anasema idha mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalathi, anapokufa mwanadamu mambo yake ukatika, khairati zote ukatika, ila mambo matatu. Akifa mtu ataendelea kupata thawabu. Jambo la kwanza akasema sadaqatin jariya, alijenga msikiti, alijenga madarasa, alichimba kisima. Kule mtaani kwao kulikuwa kuna mfereji unasumbua wananchi pale, akajenga daraja watu wanapita. Hii Sadakatun jaria, huyu bwana marehemu wetu ataendelea kupata thawabu hata baada ya kufa. Jambo la pili, au ilmu yuntafau bihi, alikuwa na elimu akasomesha watu, alitunga vitabu kama huyu hapa. Hiki sio kitabu, hii pamphlet kidogo tu, lakini huyu akatunga vitabu kibao. Leo tunapata faida. Alitafsiri Qur'ani, hadithi, fiqh, alitunga habari nyingi tu, tunapata faida. Hii ni sadakatun jaria. La mwisho, au waladin salihi yad'u lahu, au kamwacha mtoto mwema na muombea dua baba yake au mama yake. Mimi nawaeleza msikie na narudia hivi na nishalisema. Bahati nzuri Star TV wametoa hotuba yangu ya msikiti huu, nafikiri karibu Ijumaa tatu hivi. Star TV hao hotuba yangu ya msikiti huu, kama mlikuwa ingawa hamjafuatilia, nimeiona, sijajua Ijumaa ya kesho wao wanaweka hotuba nadhani kuanzia saa kama saa 9:30 kitu kama hicho. Na hii nilizungumza habari hizo hizi hizi kwamba matendo ambayo yanaendelea, yani mtu anaendelea kupata thawabu zake hata baada ya kufa. Waladin salih yad'u lahu, ni mtoto mwema umemwacha na kuombea dua baba. Sasa wewe hapa ulipo una baba yako ni marehemu, una mama yako ni marehemu, umekaa kabisa unakula zabibu. Mwezi huu Dhulhijja sasa ndio unamkumbuka marehemu baba yako. Unamkumbuka vipi? Tulikwenda kule, nilikwenda kumrehemu baba yangu. Wewe una adabu. Baba yako mzazi? Nilikwenda kurehemu. Na tumemjengea na nani? Isa Msoni. Kasoma. Alikuwa Norway, Sweden, wapi huko nchi za Ulaya.